Was geht ab? Mko poa? Leo niko indoors. Leo kuna baridi and then niko free. So nataka kuambia kuna njia mingi za kukam Germany. Wase kujanga Germany na njia mingi sana. Ile light yangu sijui inamuaje. So unapatanga mnaniona sasa vizuri. Haijalishi venye ulikuja Germany, unapatanga wase walikam Germany through the right way ama the wrong way. The wrong way mnaijua. Mimi sitaki ku explain more. Ama unapata ulikam the right way, like umekuja na au pair, umefanya au pair yako. Kwanza unapatanga ni msichana ameokoka ama kijana ameokoka. Kule Kenya alikuwa choir member. Anaimba kwa kanisa, anafanya kila kitu kwa kanisa vizuri, ameokoka, Yesu ni Bwana, kila siku anaomba. Unafika Germany unapata hiyo maombi yako haiwezi kusaidia, lazima ufanye some things ndio you work out ndio uweze kusurvive Germany. So unapata umetoka Kenya, umefika huko na au pair. Umewasili vizuri, mwaka wako imeisha. Inaenda kuisha sasa, umemaliza mwaka yako. Unajaribu FSJ, haukubaliwi. BFD haukubaliwi. The only thing remaining is marriage. Hey. But mademu mko sawa. You either marriage ama you get pregnant. So unapatanga umetoka Kenya, umefika Deutschland. Alafu sasa unapata hizo njia zote hazi work out, hata maombi yako haisaidii. Hapo hakuna cha Mungu ati oh Mungu amefanya hivi na hivi. Hakuna. Ni wewe sasa ujipange. Mungu amekupatia akili yako vizuri, amekupatia brain yako utumie, amekupatia njia mingi unaweza tumia kubaki Germany. Unapata kama ulikuwa umeokoka inaisha. Kama wewe ni boy, you must sleep with several women. Mwenye anapata mimba wa haraka anakupatia karatasi ya kuishi Germany. So unapatanga umefika, unatafuta kama mtu upati, mtu wako upati. Ile kitu iko tu ni available ni kupepetana. Kupepetana, kupepetana, una huyu, kesho huyu mwingine, kesho kutwa huyu mwingine. Wewe kwako si dhambi. You are trying to survive in Germany. Unapatanga wase wengi umefika huku, maisha inawalemea, inakuwa very hard kusurvive. Ama mwingine alikuja na njia tofauti, like amekuja na visit visa, amekatalia huku. Amependa kwa refugee. Njia ya kuchika kwa hiyo refugee, lazima ukue na kamtu wapi? Ujerumani. Niyo kwa mtu kwa Ujerumani, you must get a baby. When you get a baby, kuna some chances you'll stay in Germany. Like ile wanaona you have a kid in Germany, you are working in Germany, so hakuna haja ya kufukuza. Once you have a family here, the kid will give you papers. So unapata wase, you sleep with different women expecting that watashika mimba. Unapata mwingine kama mzungu, ni kama alikula nylon paper, ashiki mimba. Unajaribu ovulation, akiwa ovulation unamtime wapi, ashiki mimba. Msichana alimeza karatasi. Karatasi inazuia mimba hata iwezi ingia hata kidogo, ati ile jua ati nini, period zangu zimedelay. Hakuna. Yani on right time, right on time. Ako kila kitu right on time. Unajua the more unakaa the more your chances of kufukuzwa urudi Kenya ama kwenye place ulitoka zinaongezeka. So unapata mtu amekaa Germany, so you have to sleep with huyu huyu huyu. Unapata wasee ni mwanaume but ako na mademu karibu wanne ama watano, sleeping with them at the same time for survival. Imagine ulikuwa umeokoka, unaambiwa sex before marriage is a sin. Yaani mwili wako ilikuwa pure. And then umefika Germany, you are trying to survive. Wokovu yako lazima usahau. Wokovu sasa hii Germany haiwezi kubalika. Wokovu unaacha JKIA. Ukifika Germany ni kusurvive. Once umesurvive, you can go back to your wokovu. Because my friend, even press will not help you. Utafukuzwa na uende kwenyu, urudishwe kwenyu. As long as hauna anything you are doing here in Germany, they have the right to take you back to your country. So unapata wase wengi, they do everything to survive. Msichana alitoka Kenya akiwa ameokoka, anafika Germany anapatana na wa Nigeria. Wa Nigeria wanamuuza kama dawa ya kulevya, pombe, nini. Pata msichana amechanganyikiwa na maisha kabisa. So wase wako Kenya hawezi elewa hii story. Pata msichana kuuliza, tangu aende Germany amebadilika, ameparara.
Tangu huyo demu sijui aende Germany amekonda na kazu kitu ingine. Tangu huyo demu aende Germany sijui anakaa aje. Tangu huyo demu ashikane na huyo mtu sijui anakaa aje. Hamwezi elewa. Huwezi elewa. Survival for the fittest. Here in Germany. Hapa hakuna mama ya mtu, baba ya mtu ama pastor yako atakwambia, "Pastor, niko na shida niombee." Utaombewa bado, lakini usipo wewe tumia akili yako ya kusurvive here in Germany, utarudishwa kwenyu. Unapatanga demu umefika Germany, unajiunga na watu wa bar, unapata mtu kama anauzanga drugs. Juu you are trying to survive, unajipata kwa hiyo group and then neighbors wana complain, "Hey, ile nyumba kuna watu wanafanya kelele mingi, hiyo nyumba haikuangi vizuri, hiyo nyumba." And then one day tu umekaa tu kwa nyumba na chali yako, wewe hujui, ina maana hujui, unaona ni mtu mzuri, amerelax kwa nyumba smart, yani anaishi life comfortable, anaishi vizuri. Kumbe tu mmekaa tu kwa nyumba hivi, polisi wanakuja wana search nyumba, wanapata drugs. Na wewe ni demu ulikuwa umeokoka kwa Kenya, demu hata unanga story mingi na watu, yani demu umejipenda tu, yani life in Germany inakufundisha, inakurudisha nyuma. Like mama yako huko Kenya anasikia ulishikwa na polisi juu ulikuwa na drugs, au ulishikwa na polisi juu ulikuwa na wa Nigeria. Juu in Germany hakuna nini, Kenyan men, as in umetoka huko unaona, "Hey, me I'll get a Kenyan man and then relax." Kenyan men, we are very few, we are like 500, you can count with your hands. But Kenyan women wako wengi, hey, wako wengi sana. So the way to survive, wazungu nao siku hizi wamekuwa wajanja. They don't like our people. They rather go to Philippines and get their wives there, India, unapata wameenda vizuri Vietnam, kuchukua mabibi, China, unapata tu kwa barabara wa Chinese, yeah, wako tu kwa barabara wana relax. So demu umefika, wazungu wamemea pembe. Waafrika, the only available people ni Gambians, Nigerians, because wako wengi in Germany. Gambians na Nigerians wako wengi sana in Germany. Wako wengi, wako wengi sana. Hey. So hao ndio the only available people. And then Nigerians, they hide their identity. Unapata Mnigeria amehide identity kabisa, ni anakudanganya naitwa Ikechukwu, na kumbe kwa nini yake, kwa kadi yake anaitwa Ifeanyi Olajime. So tu unamwitanga Ike, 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 even his boys wanamuitanga Ike. So Nigerians wanajua kusaidiana, like mimi nikisema naitwa Brayo, my whole team will be calling me Brayo anywhere tukiwa na nyinyi, but hawajui for them wanajua nini, wanajua naitwa Rogers, but for them hiyo nickname yangu Brayo, they'll just be calling me Brayo, Brayo, Brayo. Sasa wewe u come into their life, unajua huyu boy anaitwa Brayo, kumbe wapi identity, unaficha identity yako, and then juu una makaratasi, una anything, you are trying to survive nini na nini, anakudanganya tu, anakudanganya, "I have stay," kumbe ana nini, hata ananga stay, ana anything, yeah, yuko tu. They do like scamming. So ukiscam, you get some money na kwa PayPal, from PayPal unatumia Germany, unaenjoy life inaendelea. Wewe unaingia kwa life ya mtu, ujue anafanyanga nini, hiyo good life anakuingiza. Ukitaka yeye anakununulia. Kwanza kuna shop inaitwa Zara. Sijui ni Zara na Shine ama ni Shein. Shein nayo, nguo ni cheap. Mnigeria anaingia hapa anakununulia nguo smart smart, very cheap. Huyo ana baa sasa hii life. Hey, yeah. Mimi sasa nimeangukia. My friend, umeangukiwa. Juu kutumia akili ya kuzaliwa na akili ya kujua right and wrong, unapata umejiingiza kwa life ingine yenye haieleweki. And then kama ulikuwa umeokoka, wokovu yako yarudi nyuma, unasahau Mungu, hata kuomba nayo inakusahau kabisa. And then ukibackslide ni kama shetani anakujanga kwa life yako mara 77. Anakusumbua, vitu zinaenda mrama, yani unajaribu kufanya hiyo unadhani mpaka ulirogwa. Kumbe hujarogwa. Ni life inakufundisha lesson. So mkam Germany, mkuwe wajanja. Hii life haitaki mbio, life inataka polepole. Before you date someone in Germany, ukuwe mwanaume, dem, unaangalia kwanza venye mtu anaishi. Make sure you know their address, their full names, eh? Status yake in Germany ni refugee, ni hivi na hivi. Jua mtu kwanza vizuri. Ukishajua mtu vizuri and then you can come into their life, you share your happiness pamoja nini na nini, but juu unaingia hapo ukiwa desperate, unapatanga life inakufundisha Venye huku wanatarajia. So ni mwana wasee wengi sana huku Germany. Madem kwanza wanajitupanisha. Ndio unapata kuna mtu hii Germany, hauna papers. Yaani you have a kid in Germany and then huyu mtu ako na status ya refugee juu ulizaa na refugee. So uko huku you can be deported anytime. Unarudishwa nyumbani bila anything na mtoto wako, and then you start complaining, "Oh, my parents did this, oh my mama, oh my guka, oh ni kama nilirogwa. Oh, Kenyans wanitaki." No, Kenyans are good people. They give you advice, but hiyo akili yako unajuanga mimi sasa mimi ndio kusema, Unajipata life yako usha mess up. Na ukimess up ni hivyo. Life ni moja, hakunanga life ingine. Mbinguni utapata mwili mpya. So thanks for watching, guys. Thank you for always subscribing, for always giving me likes, commenting. I'll see you on the next one. Bye bye. Oh.